Nimekusaidia. Nilikuja hapa nikakutafutia kura. Ulikuwa umekimbizwa sana na Maoka Maore. Kweli ama uongo? Nikakuja hapa nikamshikilia. Nikamwambia hata kama rais amekupatia pesa 500,000 peke yake, utauza ndugu yako shilingi 500,000 peke yake? Sasa mimi niseme nikiwa hapa, sisi tulifanya forum, economic forum ya Meru. Tukaita viongozi wote tukiwa na William Ruto kabla hajachaguliwa rais. Tukachukua mahitaji yote ya Meru. Na hapa katika Igembe North, watu ya Igembe North wakatuambia tunataka tumalize barabara ya Kaelo, Kamukunji na Mutwati. Mlituambia hamkutuambia? Mkatuambia hapa Igembe North mnataka maji, hakuna maji. Mkatuambia headquarter ya Igembe North tumalize. Mkatuambia hapa kwa mpaka mnahangaishwa na mabadia kutoka kaunti jirani na watu wameuawa, tutengeneze usalama. Sio ndio maneno mlituambia? Hiyo maneno imefanyika ama bado fanyika? Sasa mimi naona ati watu naitwa pale Karen wanapewa kila mtu shilingi 5,000. Wanaambiwa tuambieni priority ya Igembe North. Sasa priority ya Igembe North tayari inajulikana. Na hakuna haja wewe kuita watu Nairobi, kuja hapa Igembe uongee na watu hapa kwa ground. Si ndio? Ile mambo nafanyika pale ni uongo mtupu. Unapanga watu masaa 5 kuwadanganya, alafu unawalipa shilingi 5,000 kwa kusikiza uongo. Sasa hata hii wa Meru, hata kama unadharau wa Meru, kupatia shilingi 5,000 kusikiza uongo masaa 5, si ni kukosea wa Meru aibu? Kuwakosea heshima. Na wale akaunti zingine unawapatia 10,000. Wengine ya Kiambu unawapatia 20,000. Lakini kwa sababu ya kudharau wa Meru, unaenda unawapanga kwa vikundi. Ati wa Meru mniambie priority yenu ni gani? Priority ya Meru inajulikana. Watu ya Igembe North wanataka wapatiwe maji ya mfereji. Wanataka barabara zimalizike. Wanataka tuweke usalama, ng'ombe zao siwache kuibiwa na watu kuuawa kama kuku. Those are the priorities of Igembe North. You don't need a meeting in Nairobi kujua mambo ya Meru. Na hii maneno ya kuhonga watu. Sasa hii watu wametukosea heshima. Ile pesa inapeanwa pale ni ile ya kununua madawa. Kuliko mnunue madawa mpeleke hospitali, mnachukua pesa ya madawa mnahonga viongozi. Na mimi nataka niambie nyinyi watu ya Meru, yule ambaye anachukua hiyo pesa, hiyo pesa imelaaniwa, iko na damu ya Gen Z. Si hawa ndio walisimamia Gen Z ikiuawa? Si waliua watoto wetu? Si wako na damu ya watoto wetu ya Gen Z? Si ni pesa ya kununua madawa hospitali? Wewe ukichukua 5,000 ni sawa, lakini hiyo pesa usichanganye na ile yako kwa mfuko. Na hiyo pesa usilipie mtoto naye school fees. Hiyo pesa usinunue buzi uchanganye na yako, itamaliza buzi zako zote, si ndio? Hiyo pesa ni ya kukula pale kwa bloti. Ukule soda ama ukunywe ile soda ya wazee, ununue nyama, alafu uende nyumba. Hata kama unapenda bibi yako na unataka kumpatia hiyo pesa, asingoje nyumbani, umuite pale kwa soko. Akulie wapi? Nitware karano waitu. Hiyo pesa ni ala. Huyo watu ndio alisimamia vijana wetu wa Gen Z, akasimamia wakauawa. Ako na damu ya watoto wa Gen Z. Alafu wamesanya pesa na magunia, anaita wa Meru na kuwahonga na kudanganya nyinyi ati mupeane priority. Ni uongo si uongo? Tena kama unataka kuongea na watu ya Meru, kuja Meru, ita mkutano kama hii, udanganye wa Meru, alafu watakuonesha ni nini Meru na kuanga. Unajua tunataka watu waheshimu watu. Tuheshimiane. Let us respect each other. These Meru people have been taken for granted for too long.
It must come to an end. Hii maneno kama sasa rais amepanga kufukuza Justice Martha Koome. And I want to tell you, my people of Meru, huyu rais tulimchagua, tulimpenda. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo, mtu mzuri.